Natumahi ubuheri wa afya na karibu tena katika tutorial nyingine ya Adobe Photoshop, ikiwa ni sehemu ya pili au part 2 ya tutorial ya kwanza ambapo tulijifunza jinsi ya kufanya color correction pamoja na color grading. Hii leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kufanya skin retouch. Kwa wale ambao hii ni video ya kwanza, hii ni chaneli ambayo tunahusika na kutengeneza tutorial za mambo ya picha na mambo ya videos. Na kama bado hujatazama part 1, hakikisha unatazama kwa sababu part 2 tunakwenda kuendelea pale pale tulipokuwa tumeishia katika part 1. Hapa ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza na tunaendelea na kufanya skin retouch. Wakati kufanya skin retouch, kuna njia ambayo huwa tunaitumia zaidi inaitwa frequency separation. Kwa kifupi sana, frequency separation ni njia ambayo inatumiwa kufanya retouch na inafanya kazi kwa mfumo ufuatao. Njia hii inatenga rangi ya ngozi pamoja na details. Yaani unapotumia frequency separation inachukua hivi viupele upele vyote hivi, nyusi hizi zote inaziweka katika layer peke yake, alafu inabakiza rangi ya chini katika layer peke yake. Kwa hiyo unakuwa na control kubwa ya kuamua niache vipele kiasi gani au nivitoe kwa kiasi gani. Inakuruhusu pia uamue, je, ngozi na iretouch kwa kiasi gani. Unaweza kuona kwamba ni ngumu sana kuielewa, lakini kwa maneno hayo nafikiri itakupatia njia rahisi ya kuanza kuielewa taratibu. Na frequency separation ili kuifanya ina process ambazo kwa mtu wa kawaida ambaye unaanza masuala ya kuedit picha zinaweza zikakuchanganya kwa kiasi fulani. Ndiyo maana kuna baadhi ya watu ambao wametengeneza Photoshop action. Hizo action unaikliki mara moja tu, nayo inakufanyia process zote za kutengeneza frequency separation. Kwa kuwa lengo langu nahitaji uweze kukua taratibu katika ulimwengu wa kufanya retouch, leo utakwenda kutumia action. Alafu katika tutorial ambazo zinaweza kufuata nitakwenda kukuelekeza jinsi gani ya kuzitengeneza hizo action. Utaklik katika picha na kama unazo hizo action utakuja hapa katika window, kisha utahakikisha kwamba hapa action pamekuwa checked kama hivyo, na utazitafuta action zako. Kwa mimi action hizi hapa ni raw user. Zimeandikwa hivi raw user kwa sababu nimeinstall software au plugin ambayo inaitwa Beauty Retouch. Hii ni plugin ambayo imekusanya action mbalimbali muhimu na kuziweka ndani yake. Kwa hiyo badala ya kuja hapa katika action na kuclick action moja, naweza nikaja hapa katika RAW au Retouch Academy kisha nikachagua action ambayo naitaka. Kwa kuwa sisi tunahitaji kufanya frequency separation, nitakuja hapa palipoandikwa frequency separation na nitafanya frequency separation kupitia Gaussian blur. Ndio hiyo ambayo huwa naitumia zaidi. Kwa nita click tu hapo mara moja. Kama unavyoweza kuona hapa, yenyewe itafanya kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika katika frequency separation. Hivyo basi tuta zoom out, kisha tutatafuta sehemu ambapo pana vipele vipele vingi au features tunaita. Kwa sisi ni hapa katika hii picha, unaweza ukachagua tu popote, kisha utakuwa ukiongeza radius, utaiongeza radius mpaka kufikia hatua ambapo hivi vipele vyote havionekani, lakini macho bado yanaonekana. Yaani unaweza ukasema kabisa hili ni jicho limeanzia hapa likaishia hapa. Hizi tunasema features. Unaongeza radius kiasi kwamba hizi blemishes zitakuwa zionekani, lakini eye features zitakuwa bado zinaonekana. Kwa tutaongeza kama hivyo, bado zinaonekana, tutaongeza tena kama hivyo, bado zinaonekana, tutaongeza tena kama hapo hazionekani, lakini macho yanaonekana vizuri. Hili ni jicho, hili ni mboni, hizi ni nyusi, hizi ni nyusi, hapa ni kope. Kwa baada ya hapo utabonyeza okay. Itamalizia kutengenezea action.
Na kama nilivyosema katika tutorial zinazofuata nitafundisha jinsi ya kutengeneza hii action. Lakini kama utahitaji hii beauty retouch, ni cheki, usicomment chini, ni cheki katika namba yangu ambayo nimeweka katika channel description, au pia ni cheki katika Instagram. Kule nitakutumia hii beauty retouch kulingana na Photoshop ambayo wewe unaitumia. Baada ya hapo, kama unaweza kuona hapa kuna high frequency texture, alafu hapa kuna correction tones, alafu hapa kuna low frequency ambayo ni color and tones. Tukizima hii hapa na hii hapa, kama unavyoweza kuona hii iliyobakia hakuna texture, hakuna vile vipele vipele, iliyobakia ni ngozi tu. Na tukiwasha hii tukazima hii, kama unavyoweza kuona hivi vilivyobakia ni zile texture, vipele vipele tu pasina ya ngozi. Hiyo ndio maana ya kufanya frequency separation, yani una separate, unatenganisha texture pamoja na color. Ila kwa kuwa nia yetu sisi ni kuondoa hivi vipele, tutakuja hapa kisha uta option hapa utachagua healing brush kama hivyo. Kazi ya hii healing brush ni kusample. Una sample eneo hili na una fill katika eneo hili. Kwa hivi, ili kusample utabonyeza alt hivyo, una sample kisha unabonyeza hapo. Kama unavyoweza kuona, utaendelea kusample na kuondoa chochote ambacho unachokitaka kiondoke kama hivyo. Kwa utaendelea kama hivyo, utasample. Hakikisha una sample sehemu ambayo hakuna kipele ili kuondoa kipele. Ukisample sehemu kwenye kipele ni kwamba kile kipele unakuwa tu unakihamisha kama hivyo, na hakikisha kwamba una sample eneo ambalo liko karibu na hicho kipele kiasi kwamba usije ukahamisha sample sehemu ambayo haziendani kama hivyo. Utaendelea kusample na kuondoa kila kitu ambacho wewe hutaki kiwepo. Kama unataka umwache endelee kuwa na vipele vipele kwa mbali, ni wewe tu. Ila kwa mimi nahitaji niviondoe vikubwa vikubwa vyote, ibakie tu ule uhalisia wa ngozi. Unaweza kuondoa hata nywele kama ulivyoona niliweza kutoa hapo. Hata hivi nywele vya pembeni hivi unaweza ukavitoa, ingawa huu ndo uzuri wake, ila kwa wewe kama vitakuwa vimekaa katika namna ambapo unaona kwamba vinaharibu muonekano wa picha, unaweza ukavitoa. Hii ina uwezo wa kutoa kila kitu. Na kumbuka tuko katika high frequency. Kwa hiyo hapa tunaondoa zile texture, vishimo vishimo vya ngozi, kama kuna mabaka yale madogo madogo ambayo yako katika high frequency ndio ambayo tunaweza kutoa. Ukitaka kutoa vitu ambavyo viko katika low frequency inabidi ukliki katika low frequency kama hivyo. Inabidi kuwa makini kwa sababu unaweza ukajikuta badala ya kurekebisha picha ukajikuta unaiharibu. Kuwa makini sana wakati una sample vizuri. Mimi nafanya haraka haraka kwa sababu hii ni tutorial, nataka tu kuelekeza na nisile muda wako mwingi. Kwa hiyo mpaka hapo kwa usoni naweza nikasema nimejiridhisha kwamba nimefanya vizuri. Kwa hiyo unakuja una click katika low frequency, kisha unakuja una click hapa katika mixer brush. Kwa wewe utakuta hapa katika mixer brush pako hivi, yani kuna rangi. Unaweza kukuta hapa labda kuna rangi nyeusi, unaweza Unaweza kukuta kuna rangi nyeupe, unaweza kukuta kuna rangi nyekundu, ila wewe hakikisha kwamba hapa unafanya kazi katika clean brush. Iwe clean brush kwa sababu lengo letu ni kusample rangi ambazo ziko tayari katika ngozi. Kama hivyo, brush iko clean. Na pia hapa katika wetness inategemeana na wewe unataka kuisample picha yako kwa kiasi gani. Kwa usoni mimi napenda sana kutumia kati ya 5 mpaka 10, kwa sababu sitaki kusample sana kiasi kwamba picha ianze kuonekana kama, yani sihitaji kusample sana kiasi kwamba ngozi ya mtu ionekane kama plastiki. Kwa settings zingine zote utaziacha hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa niko katika low frequency, naweza nikaizima hii high frequency nikabakia tu na color, kisha nikaanza kusample. Na kusample huku ni kwamba ni unafanya ngozi iweze kuendana, maana kuna sehemu unaweza kukuta nyeusi kama ili eneo hapa. Kwa hiyo unajaribu kufanya rangi iweze kuwa even, yani sio kuna sehemu labda nyeusi sana, kuna sehemu labda nyeupe sana. Unajaribu kusmooth kama hivyo. Utasample mpaka katika kiwango ambacho unaona iko sawa. Unaweza kuangalia kabla na baada. Hii hapa ni kabla, hii hapa ni baada, kama unavyoweza kuona. Kisha unapokuja chini na kuzoom picha, unabonyeza alama, unabonyeza control au command kwa wale ambao wanatumia Mac, na alama ya kutoa pamoja na alama ya kujumlisha. Hapo utakuwa una zoom out na kuzoom in. Katika mwili hapa unaweza ukatumia tu namba yoyote kiasi kwamba picha yako tu iweze kukaa vizuri. Kwa mimi nitatumia namba kubwa kwa sababu nahitaji niweze kufanya haraka na tutorial isiwe ndefu. Ila kwa wewe unaweza ukafanya taratibu. Kama unavyoweza kuona hapa napunguza kivuli. Jaribu kusample rangi ya huku na ileta huku kidogo. Bidi uwe makini kiasi kwamba uharibu picha. Kama hivyo, kama hivyo. Namba ni kubwa sana, unaweza kupunguza tena. Kwa hiyo inabidi utumie namba ndogo ili ufanye taratibu. Yaani weti ni kama vile tukichukulia katika mfano wa brush, kwa jinsi unavyotumbukiza brush katika rangi nyingi, ukipaka inapaka rangi nyingi kwa mara moja, hiyo maana yake weti ni kubwa. Ukiweka weti ndogo, maana yake unatumbukiza, ni sawa na kutumbukiza brush kidogo sana kwenye rangi. Kwa hiyo ukipaka inakuwa inapaka rangi kidogo kidogo, kwa sababu nayo imebeba rangi kidogo. Hiyo ndio tofauti wa hiyo wetness. Hiyo hapo control plus plus na zoom, alafu mabano, alama za mabano katika keyboard unapunguza ukubwa pamoja na udogo wa brush. Naongeza tena wetness hapo. Ila kwa wewe kama nilivyoweza kusema, inabidi utumie wetness ndogo ili ufanye taratibu kitu kikae vizuri. Fanya haraka haraka kwa sababu hii hapa ni tutorial na nataka uweze kuona jinsi vitu huwa vinafanyika. Kama hivyo, mkononi hapa hitajiki sana.
Ilikuwa imekaa vizuri, tunaongezea tu kidogo. Kama unavyoweza kuona hapa, kama kuna alama ambayo ilikuwa imeumia au nini, nikijaribu kutoa hapa katika low frequency siwezi. Kwa nakuja hapa katika high frequency, kisha nafanya tu hivi mara moja, mara mbili, kama unavyoweza kuona ile alama imepotea. Kwa ndio hivyo utakagua picha yako mkononi hapa, unaweza kaja na hapo ukasawazisha rangi hizi, na hakikisha usiharibu jinsi mkono ulivyokaa, ukaka vile mkono wa mdoli. Umeona kama hapo kama ulikuwa na mstari ambao ulikuwa unatenganisha nyama za juu na nyama za chini za mkono. Kwa endapo ukifanya hivi utakuwa unaziba utengano huo, na ni kitu ambacho hakitakiwi. Mkono inabidi ubakie na uhalisia wake kwamba ni mkono unakuwa na nyama za chini pamoja na nyama za juu. Labda ukifanya hivyo unafanya ukiwa kabisa unajua ni nini ambacho unakifanya, ila kwa bahati mbaya usijaribu. Kwa kama unavyoweza kuona picha yetu ndio hii hapa, na hii ni kabla, hii hapa ni baada, kabla, baada. Okay. Kwa baada hapo mimi nimejiridhisha kwamba nimefanya vizuri. Hatua inayofuata unaweza kuja tena hapa katika action zako hapa. Kwa mimi natumia raha, nimeshakwambia kwamba kama utahitaji ni cheki, nitakutumia link ambayo utaidownload. Nipigie, nicheki WhatsApp au pia nicheki Instagram usicomment. Kwa utakuja hapo katika Magic Smile, hapa tutasafisha meno. Okay, baada ya hapo utabonyeza Control plus plus kama kawaida, kisha utachagua brush ya kawaida, achana na ile mixer brush. Kwa kuwa hapa ni rangi nyeusi, ni mask, hapa utainvert kwa kubonyeza X au utabonyeza umshale ili kuleta rangi nyeupe mbele. Kisha utapunguza ukubwa wa brush na kuongeza ukubwa wa picha, na utaanza kupaint katika majino, meno au majino. Utapaint hivyo vizuri kabisa. Hakikisha kwamba una paint meno, usipaint sehemu nyingine. Ndio maana tunasema kwamba inabidi uwe makini na uwe umetenga muda wa kutosha wakati unafanya beauty retouch. Hii ndio inaitwa beauty retouch ya Photoshop. Kama hivyo. Baada ya hapo utakuja katika Magic Eyes. Hii ni kwa ajili ya kusafisha macho, na click, unaisubiria yenyewe itakutengenezea action zote kama hivyo. Utafungua hii folder, utakuja hapa katika clean whites hiyo, hapa uta zoom kama hivyo, uta zoom zaidi, kisha utahakikisha kwamba hapo umeclick katika mask na hapa iko rangi nyeupe. Kwa sababu hii ni mask ina rangi nyeusi, utahakikisha kwamba huko inakuwa na nyeupe. Kisha utaanza tena kupaint, kufanya macho yawe white kama hivyo.
Utakuja katika jicho la pili, kisha utapaint pia hivyo hivyo. Kama hivyo unavyoweza kuona, hiyo ni kabla, hiyo ni baada katika upande wa macho. Tukifunga hii katika upande wa meno, kama hiyo ni kabla na hii hapo ni baada. Haya meno yameng'aa sana, kwa hiyo tunaweza tukapunguza katika opacity hapo tukaweka kama 70 hivi. 70. Kwa hiyo ikawa hivyo, ni kabla na hii ni kabla na hii ni baada. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukaongeza chochote au ukapunguza chochote kwa jinsi wewe mwenyewe utakavyokuwa ukiweza kuhitaji. Kwa mfano hapa tunaweza tukaongeza highlight. Click hapo katika skin glowing, kisha ukachukua brush kama hivyo, ukaongeza ukubwa na ukapaint kuongeza highlight katika sehemu zote ambazo unataka ziwe na highlight ya kutosha kama hivyo. Hii hapa ni kabla highlight na hii hapa ni baada. Hapa ni mwisho wa tutorial hii. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe katika channel hii, hakikisha kwamba unafanya hivyo na una like pamoja na kucomment chochote ambacho utakachokuwa unataka kujifunza au kile ambacho utakujaelewa, kile ambacho umeelewa, sehemu ambayo umeipenda zaidi. Comment chini hapo, mimi napenda sana engagement, napenda kusikia kutoka kwako. Asante na tukutane tena katika tutorial zingine katika channel ya Golden Empire.